Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutazama Kioo cha Hoja. Leo tutazungumzia swala zima la jinsi ya kuimarisha sekta ya afya, sekta ambayo ni kubwa mno, sekta ambayo mtazamaji, bila shaka mwaka huu ilipokea asilimia 11 ya mgao wa bajeti ya mwaka huu wa fedha 2023 2024. Je, mashirika ya kibinafsi yanahusishwa vipi katika kuhakikisha kwamba hii sekta inawezeshwa kikamilifu na kwamba watu wanapokea hizi huduma ambazo zinahitajika mno, hususan katika mitaa ya mabanda na vile vile kwa wale wasiojimudu katika jamii? Kabla tuendelee, tuangazie hii taarifa, na ni kwamba Rais William Ruto alitoa hakikisho ya serikali kujitolea ili kuhakikisha kwamba mpango wa afya kwa wote uliozinduliwa kwenye maadhimisho ya siku ya Mashujaa katika kaunti ya Kericho unafanikiwa. Rais alisema kwamba serikali yake itahakikisha Wakenya wote wanapata matibabu inavyostahili na wasioweza kulipa bima ya afya ya jamii, basi serikali itachukua jukumu la kuhakikisha kwamba wanapata tiba bila malipo. Ni taarifa ya Beldin Waliaula.
Rais William Ruto alielezea kujitolea kwake na serikali kuhakikisha ufanisi wa mpango wa afya kwa wote aliyouzindua kwenye sherehe za Mashujaa huko Kericho, kuhakikisha Wakenya wa tabaka zote wanapata huduma za afya za viwango vya juu. Rais alizindua wahudumu wa afya wa mashinani 100,000 watakaokuwa wakitembea mashinani na kuwajulia hali Wakenya wanavyoendelea kiafya na kurekodi data hiyo. Kila mhudumu wa afya akitarajiwa kuhudumia nyumba 100 zilizo karibu na anakoishi. Pia wahudumu hao wamepewa vifaa kama vile vya kupima shinikizo ya damu, viwango vya sukari na hata dawa za kupunguza makali, na watakuwa nguzo muhimu wa kuhakikisha taifa linafikia lengo lake la huduma ya afya msingi. Ruto ana imani kuwa miswada ya afya alizotia saini na kuwa sheria siku ya Alhamisi zitachangia katika ufanisi wa mpango wa afya kwa wote, yani
I promise a fully publicly financed primary health care system, an emergency care fund, and a health insurance fund that will cover all Kenyans. This promise is delivered through the enactment of the new Social Health Insurance Act, and access to healthcare from now henceforth will no longer be based on ability to pay. It will be based on the health needs of every Kenyan.
Kiongozi wa taifa pia alisisitiza umuhimu wa kukusanya data ili kuafikia malengo ya taifa.
Quality community health data is essential for the planning, resource allocation, and monitoring of progress towards universal health coverage. The government is committed to delivering on the digital health agenda, starting from the community level.
Sheria ya NHIF kwa sasa imeondolewa na sheria nne mpya kuchukua nafasi yake, na Wakenya watatakiwa kulipa asilimia kulingana na mishahara yao kwenye mfuko wa bima ya afya ya jamii.
Every citizen pays for health a percentage of their income, an equal percentage of their income, so that we can equalize the fortunes of every citizen with respect to access to health.
Nia ya serikali ni kuimarisha sekta ya afya na kuzipa hospitali uhuru wa kutumia fedha wanazokusanya. Beldin Waliaula, KTN News.
Naam, bila shaka mtazamaji, tuko na huyu mhudumu wa kujitolea ambaye anahudumu pale maeneo ya Kibra. Naam, Jamia, tumeona jinsi rais pale alitoa ahadi chungu nzima kuhusiana na mpango huu mzima. Sijui kama tumeanza kuona hizi shamra shamra, tumeanza kuona hali imeanza kuwa vipi, pengine ukitueleza tunavyozungumza kwa sasa.
Tunavyozungumza kwa sasa, kwa kweli watu wanapimwa hizo mapresha, sukari, wanakuwa referred kwa kliniki ambayo iko karibu. Ama saa zingine unaweza ukaenda ukapata mtu kweli pale hajiwezi kabisa na huna uwezo wote wa kuanza kumtibu, kumpatia shindano ama madawa. Sasa ile data ambayo ikichukuliwa, na ndiyo inachukuliwa, data inachukuliwa inawekwa kwenye simu.
Naam.
Watu wengi wanauliza ni lini ambayo watafanikiwa na hizo data.
Naam.
Kwa kweli maswala yalitoka mengi, watu wakisema kwamba ndiyo tunachukuliwa, tunapimwa pressure, ukiambia pressure yako iko juu unaelekezwa katika kliniki ambayo iko karibu nawe uweze kuhudumiwa. Sasa kwa sisi wakazi wa pale kijijini tulikuwa tunafahamu ya kwamba Leo hii ukija kupimwa unafanywa kila kitu pale.
Naam.
Wanaamini ya kwamba ile mfuko iko na kila kitu ndani. Sasa unapata maswali yani yanazidi kuwa mengi kuliko ile kuhudumia. Ndio data inachukuliwa, ripoti inaenda ya kwamba katika eneo hii radius kuna watu 30 wana pressure, 40 wana sukari, lakini wanafaidika vipi na hiyo data?
Vyema sana. Naam.
Sasa hapo ndo swali ipo.
Hapo ndio swali lipo. Naam, bila shaka maswali chungu nzima pale. Sijui kama kwanza kabisa kabla tuendelee, nyinyi mlihusishwa, mnahusishwa kwa hii mikakati ya kuhakikisha kwamba hii afya kwa wote inapatikana, na pengine unapojibu hilo tueleze nyinyi mnapoenda mfano kutoa mkopo kwa kituo kama hiki ambacho tunazungumza pale maeneo ya Ngong, sijui mnaangalia nini haswa, nini kile kinawafanya mnaangalia kwamba mnaona hawa watahitaji huu mkopo, hawa wataweza kulipa, na vilivyokuwa ukisema kwamba hawahitaji mdhamini kwa mfano, mnaanza wapi?
Asante sana Wakesho. Ukiangalia kwanza katika nchi ya Kenya, zile huduma za hospitali za serikali na zile za kibinafsi kwa sasa tunaweza sema ni kama 50% pande kila upande.
Naam.
Ni kama vile serikali iko na kama inamiliki kama 50% ya hospitali na wauguzi wa kibinafsi pia wanamiliki kama 50% ya zile hospitali.
Naam. Naam.
Kwa hivyo suala kuu inakuwa ni kwamba hawa 50% ya 50% ambayo ni care inakuwa provided na the private sector, inamaanisha pia private sector lazima ikuwe at par kulingana na vile serikali ilivyo. Kwa hivyo wakiwa wameachiliwa, inakuwa ile care itakuwa katika kiwango cha chini sana, maanake kuna ile mwanya itakuwa pale ambayo haiwezi ikazibwa.
Kweli kabisa.
So sisi tumekuja kuangalia kuhakikisha kwamba hii 50% ingine ambayo sio ya serikali, ni ya watu binafsi, tunaweza tukawa support waweze kujitibu, ndio waweze kupatiana ile universal healthcare iwe universal kwa kila mtu. Kwetu sisi kile tunaangalia kwanza ni lazima uwe umekuwa registered kama healthcare practitioner. Manake unajua saa hii katika nchi yetu kuna wakora wanakuja wanafanya mambo ya hale na hale na hale. Alafu pia kwetu sio ile mkopo tunapeana, la haja ni ile quality ya care. Unaona ile kama Bi Esther alivyosema, kuna zile daraja ambazo tumeweka. Kwa hivyo kitu cha muhimu kwetu kwanza ni kuanza na elimu kwamba unapatiana huduma kwa Wakenya, unapatiana huduma ya afya ambayo ni muhimu sana. Ukifanya kosa moja inaweza kuwa na repercussions katika jamii mzima.
Kweli.
So kwa mfano sasa tunaanza na ile elimu ya kuhakikisha tumewapanga katika daraja. So kuna ule ako katika daraja la kwanza, mwenye ako kiwango la chini zaidi, unaenda ukipanda mpaka ufike katika daraja la tano. Naweza tumia kwa ile mfano ya mahoteli, kuna kuanga na ile 1 star mpaka 5 star. So kwa hiyo ukifika kwa ile daraja ya tano, tunajua sasa ile quality, ile huduma ya afya unapeana ni ile mzuri kabisa. Na katika hii hatujali mahali ulipo, hatujali size ya ile hospitali yako. Kija tunajali ni kwamba ile huduma unapeana, unaweza ukakuwa uko Kibera, unaweza ukakuwa uko katika city center, lakini mgonjwa akiingia katika hospitali yako, ile care ambayo anapata ni standard. Unaona? Kwa sababu wakati umekuwa mgonjwa, ugonjwa haitangoja ati sasa nipelekwe katika ile hospitali kubwa ambayo ni mzuri. Unakimbizwa mahali iko karibu na wewe, vile jamii aliposema.
Bila shaka.
So tunahakikisha pale unapopelekwa kwanza uweze kupata ile huduma bora zaidi. So kitu cha muhimu kwanza kwetu ni ile elimu ambayo tunapatia wauguzi ama watibabu wa afya, kuhakikisha kwamba wakati Kennedy anapoingia pale anapata ile standard ya care ambayo ni mzuri. Nisije nikaingia hospitali leo nikiwa na malaria alafu natoka nikiwa na typhoid.
Kweli.
Unaona? Nahakikisha nikiingia pale ni malaria inatibiwa na hizi changamoto ama vitu zimewekwa kabisa kuhakikisha hakuna kitu kingine imeingia pale. Ndio kwa maana sasa tunaanza ile alama ya daraja ya kukupandiza ngazi. Leo uko hapa, tushikane mkono, tusonge, tuhakikishe umefika mpaka daraja ya ngapi? Mpaka daraja ya tano. Na katika hii process yote sasa pia tunakupatia mkopo ya kukuwezesha kusonga. Manake tumepata kama wenye Bi Esther alisema, alianza na chumba kidogo sana. Sasa anaanza kupanuka vile anaanza kupata wateja wengi. Pia tunaweza kumpatia zile loans za kuhakikisha kwamba akiwa ni dental chair anapata sasa shida ya meno ndio imekuja sana, tunaweza kupatisha ile dental chair anapata, pia anaweza kusonga nayo polepole. Tukifanya hii tunahakikisha kwamba wakati serikali inashughulikia na zile zao za public, sisi pia private sector tunahakikisha tunasonga kwa kimoja.
Naam.
Yeah.
Bila shaka kuna wakati pale awali ukigusia ile taarifa ambayo ilifanywa awali ukisema hata kuna wakati mlifurushwa kutoka mahali mlikuwa mnahudumu. Lakini pengine hilo tu ni kwa kiduchu. Mlianza kupewa shilingi ngapi? Mlianza mkopo wa shilingi ngapi?
Kwa ule madhumuni yule mtazamaji ambaye anatazama, ambaye pengine ako na kliniki yake pale mashinani inayumba yumba, shilingi ngapi hizi mlipewa? Ulizitumia vipi mpaka ukahakikisha kwamba mwishowe umefanikiwa mpaka ukazirudisha na ukapiga hatua?
Naam, shukran Bi wa Kesho. Tulianza na mkopo wa pesa za chini sana. Walipofanya hiyo assessment, tulihitaji fedha kufanya zile improvement walikuwa wame recommend. Tukawa sisi hatuna pesa, wakatupatia mkopo wa shilingi 250,000 na tukazirudisha kwa haraka.
Naam.
Ilikuwa kitu cha kwanza ilikuwa kuimprove ile infrastructure,
Mandhari kwanza. Aha.
kama ni sakafu. Nakumbuka wakati huo wakija tulikuwa kuna kama mkeka mpira tulikuwa tukiweka chini, tulihitaji kuweka tiles pale mahali, na hata hivyo tulikuwa tukiweka tiles, palikuwa bado ni mahali pa wenyewe, ni mahali pa kukodisha.
Naam.
Baada ya muda kidogo wacha niseme ni kufukuzwa. Ilikuwa ni kitu kina huzuni, manake kuna yale mambo yaliendelea na landlord na ikabidi tuondoke. Haikuwa smooth ati ile kuondoka kwa wema, ilikuwa ni kufukuzwa, hasa tunafukuzwa, kitu ambacho tulirudi tukaenda kotini, au ni mambo ya siku nyingine.
Naam.
Na hapo ndipo macho yetu pia yalifunguka, na nasema kwa lugha ya Kimombo, it was a blessing in disguise.
Naam.
Manake hapo ndipo sasa tulihamia kwetu, mahali ambapo nilikuwa nikiishi, ilikuwa ni nyumba yangu, nalelea watoto wangu hapo hapo, na kuitengeza ili mpaka ifike imetosheleza public health ili waturuhusu kuhudumia watu, tulihitaji fedha. Manake kuna kuangusha ukuta huu, kuna kuweka mlango hapa, shelves huku na huku, na ni pesa hatukuwa nazo, manake sasa tumeshabumburushwa kule, hatuna kazi tunafanya na tunahitaji to open our doors now again.
Naam.
So nikawa approach tena MCF na wakatupatia mkopo ambao ulikuwa juu kidogo kuliko ile ya kwanza.
Kama shilingi ngapi hivi? Haifika milioni.
Haikufika milioni, ilikuwa kama nusu milioni, na ikatuwezesha na tulilipa haraka.
Naam. Naam, Naam. Bila shaka, naam.
Baada ya kuingia Zamzam mpya sasa ndio wakaleta program hiyo. Ilikuwa ni MCF, ilikuwa ni kama loan ya kawaida mpaka ilikuwa, manake ilikuwa mpaka tupitie bank. Wakaingiza program wanaita cash advance, ambaye ni mkopo wa rahisi sana ambao unakopa ukitumia simu yako ya rununu.
Naam.
Kuna till number katika biashara, kila mtu ana till number yake, ama ndivyo nafikiria kuwa kila mtu atakuwa na till number. Katika hii till ninajaribu sana kuwahimiza wagonjwa wangu walipe through the till, manake huu mkopo ni rahisi na inategemea vile till number yangu iko busy. Unaweza chukua milioni kadhaa kutumia simu. Una apply ukitumia simu, hauhitaji collateral, mdhamini wote, huhitaji mdhamini wote, ni simu yako tu, na ni muda kidogo sana mtu kupata hizo pesa.
Wanaangalia. Naam. Mdhamini. Madhamana, naam. Haya. Bila shaka watazamaji watakuwa wanaelekea pale mtandaoni ili wao wenyewe wajionee na wajaribu jaribu, pengine watapiga hatua kama wewe. Jamia pale Kibra, turudi pale pale yale maeneo.
Naam.
Sijui kama we pale unapohudumu, mfano kama mhudumu wa afya, kuna vituo vingapi vya afya tunapozungumza tukilinganisha na kituo cha afya pengine cha umma, kiko umbali gani hapa na hali kwa ujumla inakuwa vipi pale? Pengine mmepokea huduma za kina Kennedy?
Kina Kennedy unajua Kibra ni kubwa. Nimepata kuwaisikia kwa upande wa juu, upande wa Olympic ukielekea pale Katwekera, lakini sisi kwa upande wa huku chini bado, lakini bado nitawafuata waweze kuja wasaidie pale, watu waweze pia kufaidika kama kwa vile huduma ambaye niko naye karibu sana ni kama mita 300 ambacho ni karibu sana, ni karibu sana kwa vile huko ndo tunaenda.
Naam. Naam, naam. Karibu.
Pengine umeamka umesikia kisunzi, hata ujielewi, hata ujijui.
Mm.
Zile vifaa ako nayo, kama anavyosema dada, ni kile kichumba chake kimoja, aweze kukuhudumia hapo hapo, aweze kukusaidia. Sasa naona hapa hii organization inaweza ikasaidia sana kwa wale wako pale chini, kwa vile watu wengi wanataka kitu ambacho kiko karibu.
Mm. Naam. Mm.
Ukiona kile cha afya ambaye kiko karibu na sisi sana ya serikali ni kama 2 to 3 kilometers, ambaye ni hatua.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kama kuna emergency pia ni muda kufika pale, na pale ile ambayo tuko naye karibu, kama ambulance hana, kama nini hana, unaona ni ile sasa.
Mhm. Mhm.
Pia yeye ataanza, mnaanza hapo, mna hoehahe, mnaanza kubabaika, kubambanya, kuona kama utapata taksi, na pengine ule mgonjwa anafaa kubebwa kwa urefu,
Bambanya bambanya. Mm. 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 Mm.
pengine amevunjika ama amefanyikaje. Sasa unapata watu vile wana handle sio vile inafaa.
Mhm.
Kwa hiyo nimefurahi sana na hii shirika na nimesema ni vyema watu waifahamu.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Hata ningemuomba baadaye baadaye atapatiana nambari zake ndio watu waweze kufanya ni kupata usaidizi kama alivyopata dada yetu.
Mm. Mhm. Alivyopata dada yetu. So dakta, pengine Kennedy anavyosema pale Kibra mko maeneo fulani, kuna maeneo bado hamjafika. Sijui nchini mko maeneo yapi? Na vile vile mnapatikana kivipi nyinyi wenyewe ndio muweze kusaidia katika sekta hii? Na kuna swali ambalo huku nijibu, iwapo mwashirikiana na hii sekta ya umma, mulihusishwa hivi majuzi katika kuwafikia hii afya kwa wote, ama pengine nyinyi mwataka tu kwa binafsi, mko sawa tu vile vile? Iwapo mtashirikiana zaidi, pengine mtaweza kufikia maeneo mengine, mnapanga hata kufikia vituo vya umma kwa mfano?
Katika ushirikiano wetu na serikali hatuwezi tuka operate kwa ubinafsi.
Naam. Mm.
Lazima tukuwe na ile private public partnerships.
Kweli kabisa.
Manake ukiangalia katika ile kitengo ya kupatiana huduma ile tunaita quality accreditation.
Naam. Mhm.
Hatuwezi kuwa tunataka ati hii kwetu iko katika private sector peke yake, ilhali pia tungependa pia shirika za serikali ziweze kunufaika katika huu mpango wa accreditation ya hospitali.
Mm.
Manake unajua hospitali ni hospitali.
Mhm.
Ile umiliki wa kinyuma inaweza kuwa ni ya serikali, inaweza kuwa ni ya mtu binafsi, hiyo inakuja baadaye.
Mm. Mhm. Kweli kabisa.
Lakini wakati mgonjwa anapoingia hospitali, yeye kenye anahitaji cha muhimu ni matibabu.
Mhm. Mm.
So kitu la kwanza kwanza lazima sisi pia wenyewe tushirikiane na serikali.
Mm. Mhm.
Manake kuna ile mzigo sisi tunabeba na kuna ile mzigo serikali inabeba.
Inabeba.
Lakini sote tunafuata njia moja ndio nchi yetu iweze kupata ile tunaita universal healthcare coverage. So manake sasa lazima tuwe na ushirikiano na serikali, na kwa sasa tumeshirikiana na serikali.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano katika counties ambazo tuko nazo Kenya, hospitali mingi za county already tuko na ile ushirikiano kati yetu na SafeCare, hiyo accreditation model.
Mhm. Naam. Naam.
Manake tumeanza sasa, tumeachana na upande ya sekta ya kibinafsi, pia tumeanza kuhamasisha hawa na kuwafunza zile quality standards ambazo zinafaa ziweze zikafanyika.
Mhm.
Kile tu hatufanyi ni kupatiana mkopo katika shirika za serikali.
Ah.
Mkopo tunapeana tu katika shirika za kibinafsi, lakini elimu na hii kile kitu yote tunafanya kwa open kwa kila shirika zote za afya.
Mhm. Za kibinafsi. Mafunzo. Ah. Naam.
Kwa sasa ofisi zetu ziko Nairobi, lakini hatuangalii pale ofisi iko.
Mhm.
Sisi tunasema ofisi yetu ni katika kwa mhudumu wa afya.
Mhm.
Ile hospitali ndio ofisi yetu. Ile hospitali ambayo inatuhitaji pale ndio tunasema hapo ndio tunafanya nini?
Mm.
Tunaenda. So tuna zile namna ambazo tunapatikana nazo.
Mm.
Tuko katika jamii zote za mitandao, tuko na namba ya simu ya ofisi yetu ambazo tutaweza kupatiana katika mwisho wa hii kipindi.
Mm.
Lakini ukiweza kutupata, ukiingia tu kwa mtandao ukisema tu Medical Credit Fund utaweza ukatupata.
Mm. Naam, Medical Credit Fund.
Yeah.
Mhm. Mulitambulika na Malkia akazuru pale. Ilikuwaje? Unadhani ni nini kile kilimvutia Malkia wa Uholanzi kuja pale?
Kwa hakika mimi nikidhania, nadhania kuwa alikuwa akitafuta biashara ama sekta ambazo zinaendelezwa na wanawake,
Mm. Mhm.
na pia kwa ajili ya uhusiano wangu mzuri na MCF, walipoweka mezani wakaona labda ni mimi ninadhania labda ni sawa twende Zamzam, manake ni hospitali ya mwanamke peke yake, na pia ni mtu ambaye Nimefanya kazi nao kwa karibu sana katika hiyo mikopo.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Naam.
Na vile vile jinsi safari yako ilivyokuwa. Pengine kulikuwa na, kwa madhumuni ya ule mtazamaji, wengi wanajiuliza inahitajika nini kwa mtu kutambulika ama juhudi zake kutambulika. Pengine kuna wakati pengine mnajisajili mahali fulani, na kwa nini unadhani akaja pale haswa? Kuna kile ni kipi kile haswa kilimvutia, ama mlikuwa mmejisajili awali?
Hata hatukujisajili mahali popote awali. Yetu tu ilikuwa ni kufanya kazi na MCF na pia katika hii quality improvement, hiyo historia ya kuwa tumeanza kule chini na tumepanda, manake saa hizi tunaweza kupeana quality services at very affordable cost through hizi programs.
Naam. Naam.
The quality ni kwa ajili ya hii mambo ya safe care na hizi improvements nazo ambazo zinahitaji pesa, tukawa tunafanya pia kazi na wao bado kwa hii mikopo ya simu na hayo mambo yote.
Naam.
Na nafikiri pia Kenya tunaelekea katika what we would call a digital kind of life, eh? Na haya mambo, mkopo mkubwa sana sisi tunaopata ni huu kuhusu kufuatilia mambo ya simu, ya the digital borrowing.
Ni kama Hustler Fund pengine ama hapo kidogo kuna changamoto kidogo pale.
Not really. I think this one, okay. Let me not compare, lakini hii ni rahisi sana.
Haya, ni rahisi sana.
Naam.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunajaribu kudadavua swala zima hili la sekta ya kibinafsi ikilinganishwa na sekta ya afya humu nchini, haswa swala zima la ufadhili, utoaji wa mikopo katika kuafikia ile afya kwa wote. Tuelekee mapumzikoni, unatazama kipindi Kioo cha Hoja.